Asante, habari zenu. Naitwa Yusra Bori, ni project manager wa Mtembezi Adventures mkoa wa Mwanza. Ningependa kuwakaribisha waandishi wa habari na kuwashukuru kwa uwepo wenu hapa. Lakini pia ningependa kuwapa ufahamu wa nini ambacho kinatufanya tuwe hapa kwa siku ya leo. Lengo la uwepo wetu hapa leo ni kuwapa taarifa, kuwafahamisha wana Mwanza kwamba Mtembezi Marathon sasa inafanyika Mwanza, kwani tumekuwa tukifanya Mtembezi Marathon mikoa mbalimbali na mpaka sasa tumefanikiwa kufanya mikoa tofauti tofauti ambayo ikiwa ni Dar es Salaam, Dodoma, tumefanya Kigoma, tumefanya Tabora na sasa tumewafikia wana Mwanza. Lakini pia ningependa mwatambue sponsors wetu ambao wa kwanza ni The Cask. Sponsor wetu mwingine ni Steady Step Academy. Lakini pia tuna Don Resources, tuna Mwanza Hospital na yeye pia ni sponsor wetu. Tuna Woiso Original Products. Hao ndo miongoni mwa sponsor wetu.
Kwa majina anaitwa Samson Jackson Samueli, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Mtembezi Adventures, ambao kimsingi tuna miaka 3 sasa tumekuwa tukifanya kila kitu kuhusu tourism. Nikirudi kwenye lengo letu la msingi, Mtembezi Adventures ni taasisi inayojihusisha na kuandaa na kuratibu event mbalimbali zenye lengo la kuhamasisha utalii wa ndani. Kwa haraka haraka tunafanya kila kitu kuhusu tourism, kwa maana ya tourism kama tourism. Sana tumejikita kwenye domestic tourism, ingawa hizo zingine tunafanya. Lakini ukiachana na hilo, Mtembezi inaratibu event zingine ambazo tumeshaanza kuzifanya ambazo zina mizizi yake kama vile Bagamoyo Premier Tour, ambayo hii ni tour ambayo inawakutanisha wanachuo wa Dar es Salaam na celebrities kwenda kutembelea maeneo mbalimbali ya Bagamoyo. Tukiachana na hiyo, miongoni mwa event zetu zenye mafanikio zaidi recently ni Mtembezi Marathon. Hii ni marathon ambayo ilianzia Dar es Salaam. Lengo la Mtembezi Marathon ni kuhamasisha utalii wa ndani kupitia michezo, kuwaleta pamoja wadau wa utalii ili kudeliver the message ya kwamba watu wajue core values za utalii na mchango wake kwenye maendeleo. So far tumefanikiwa kuifanya Mtembezi Marathon Dar es Salaam, tumefanikiwa kuifanya Kigoma, tumefanikiwa kuifanya Tabora, lakini pia tumefanikiwa kuifanya Dodoma. Kwa Mwanza tumeshaanza maandalizi na tuko kwenye zaidi ya asilimia 35 ya maandalizi mpaka sasa, na tunaendelea na taratibu zingine za kiitifaki kwenye uandaaji wa mbio ili kupata hiyo standard tunayoitaka, lakini pia tunaendelea na taratibu zingine za promotion na bado milango iko wazi kwa sponsors zaidi ambao watatamani kuja kufanya kazi na sisi. Zaidi ni The Cask ndio main sponsor wa event yetu kimkataba, na event yetu itaanzia The Cask na itaishia The Cask. Yani The Cask ndio itakuwa starting point na ndio itakayokuwa destination ya Mtembezi Marathon. Lakini pia leo jioni tutakuwa tuna hafla ya uzinduzi rasmi ambayo ndio imeanzia hapa kwenye press conference. Kwa hiyo tumemwalika guest DJ kutoka Dar es Salaam anaitwa DJ Juda, naye pia tutampa nafasi ya kuzungumza kidogo. Lakini pia tukiachana na hilo, kutakuwa kuna after party ambayo pia itafanyika The Cask, ambayo tumejipanga kualika baadhi ya wasanii na celebrities kuja kushiriki na sisi kwenye Mtembezi Marathon Mwanza, ambapo majina yao tutayaweka wazi soon kupitia platform zetu. Lakini zaidi ni kwamba lengo la Mtembezi Marathon kama nilivyosema awali ni kuhamasisha utalii wa ndani, na ili kupata hiyo sense ya kutouch domestic tourism, tumejaribu kupromote kilichopo Mwanza kupitia kuanzia kwenye matangazo yetu ambayo tutaenda kuyatumia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia jezi zetu ambazo zitatumika zitakuwa na icon ambayo inaionyesha Mwanza ina nini kwenye utalii, lakini pia kupitia banners, teardrops, red carpet zetu na kila kitu ambacho kitahusu Mtembezi Marathon kitaenda kushowcase domestic tourism iko kwa upana gani hapa Mwanza. Lakini pia tumejipanga msimu wa pili wa Mtembezi Marathon, kwa sababu ni jambo ambalo litakuwa endelevu, Kama taasisi tutainvest kutengeneza documentary ambayo itaonyesha scope nzima ya domestic tourism Mwanza. So far nitazungumzia kwa uchache kuhusu partners wetu ambao tumeanza nao mazungumzo na tuko kwenye good terms, wanaitwa Don Resources. Hawa watapata muda wa kuzungumza zaidi wao kuhusu nini wanafanya, lakini kwa haraka haraka wao wanadili na masuala ya geology. Kwa hiyo watatuambia vizuri kitaalam, kwa sababu ni swala la kitaaluma, wao kwenye geology wanadili na nini, lakini kupitia wao tunataka kuunganisha nguvu, kwa sababu tunafanya tourism. Kuna kitu kinaitwa geotourism. Tourism ambayo iko connected na nature, ambayo tutaenda kuangalia masuala ya miamba, masuala ya fossil remains na vitu kama hivyo, na kuiconnect na tourism, na kwa watu ambao wako kwenye hiyo field wapate nafasi ya kufika maeneo ambayo wanaweza wakajifunza kwa vitendo zaidi. Marathon itakuwa tarehe 29 ya mwezi wa 10, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Itaanzia hapa The Cask na itaishia hapa The Cask. Na kuhusu namna ambavyo tumejipanga kutangaza utalii wa ndani Mwanza, tunakutanisha watu pamoja. Na kwa sababu watu wanakutana pamoja, tutaenda kushowcase kila tunachokifahamu kuhusu domestic tourism Mwanza kupitia red carpet zetu, kupitia mabango yatakayokuwepo kwenye event yetu, kupitia jezi zetu kama nilivyosema, lakini pia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kudeliver message kwenda kwa watu ili waweze kujua nini tunataka kufanya na Mwanza kuna utalii gani. Miongoni mwa vitu ambavyo jamii yetu haijajua, haijakubali au pengine haina huo uelewa ni kwamba utalii sio tu kwenda mbugani au sehemu yenye vivutio. Utalii unakati across vitu vingi sana. Utalii unakati across culture. Like watu wanasafiri kwenda kuangalia culture za watu fulani. Ndio maana kabila la Wamasai ni sehemu ya utalii muhimu sana pale Ngorongoro na sehemu zingine. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo utalii unakati across culture, unakati across miundombinu, unakati across majengo, unakati across natural things ambazo ndio tunakuja mpaka kwenye geology, kuna mabaki ya vitu ya malikale, kuna nini. Kwa hiyo utalii ni concept ambayo ni pana sana, ni pana mno. Na sio lazima uwe natural, pia unaweza ukawa artificial. Kwa hiyo mimi nadhani Mwanza haiko nyuma kwenye utalii. Mwanza ni gateway ni moja ya sehemu ambazo ni gateway ya kuingia Serengeti ukipitia huko. Lakini kuna Saa Nane, ukiachana na Saa Nane kuna hiyo vitu vingine ambavyo tumesema, kuna Ziwa Victoria, kuna Bismarck Rocks, na ndio maana tulichagua baada ya kuangalia sana nini iwe ni icon ambayo itaonekana kwenye jezi zetu kuipresent Mwanza, tukachagua Bismarck Rocks kwa sababu ni icon ambayo mtu anaweza akaona akasema this is Mwanza. Kwa hiyo mimi nadhani si kweli kwamba Mwanza iko nyuma kwenye utalii, ila ni kuwafanya watu wajue kumbe ninaweza nikatoka mji nikaenda kuangalia uzuri wa jengo la Rock City Mall na ikawa ni sehemu ya tourism. Tulijaribu kuimplement kitu Dar kama city tour kwa watu wanaotoka nje, especially mashuleni, kuja kutembea kwenye mji wa Dar, na tukaitengenezea package kabisa ambayo it's a part of tourism. Kwa hiyo tourism is a concept ambayo inakata across mambo mengi sana. Yaani ni moja ya sekta ambazo zina utajiri wa vitu vingi sana ndani yake. Mtembezi Marathon tunatamani ifike almost kila kanda. Na naweza kusema ni goal ambayo tumeanza kuiachieve kwa sababu tumeshafanya kanda ya kati, tumeshafanya Dar es Salaam, tumeshafanya Tabora, ukiangalia kila sehemu tulipofanya ni kitovu cha kanda fulani. Kwa hiyo tumeita Mtembezi Marathon kulingana na kwanza ni jina la kampuni yetu Mtembezi Adventures, lakini pia ni hiyo sense ambayo tunatamani kweli itembee na iwafikie watu. Na jinsi ya kushiriki ni rahisi kama nilivyosema, kuna njia mbili za kujisajili. Kuanzia kesho nimesema bib number ambazo ndo tiketi zetu zitakuwa zikipatikana kwenye vituo vyetu ambavyo tumevitaja viwili, The Cask na Huoiso Original Product. Kwa mtu anaweza akafika hapo kwa ajili ya kuchukua na kujiandikisha, atakuta fomu ambayo atajaza taarifa zake. Lakini tukiachana na hilo, kuna namna ya kushiriki ambayo itaonekana inaonekana kupitia hizo picha mjongeo, lakini pia kupitia kwa mfano bango lile pale ambazo unaweza ukalipia kwenda kwenye akaunti zetu, unaweza ukalipia kwenda kwenye akaunti ya benki, akaunti yetu ambayo inaonekana pale, au kwenye lipa namba zetu ambazo zinaonekana pale. Lakini pia ukafuata maelekezo, ukatumia ujumbe ambao utaonyesha unakimbia kilomita ngapi, lakini pia unavaa jezi size gani, then kupitia ule ujumbe tukakufikishia vifaa vyako.
Kitu kikubwa tulichokiona kwenye jamii ni ile ya dhana ya kwamba utalii ni jambo ambalo linafanywa na klasi fulani ya watu. Yaani kuna kwenye jamii yetu huko ukimwambia mtu tunaenda kutalii, si sehemu ya utamaduni wetu. It's either yani kwamba okay, sasa wanaamini kabisa wewe ni level fulani ya mtu, ndio maana unaweza ukaamua kufunga safari kwenda kutalii. Lakini tuitamani jamii ielewe kwamba utalii ni something affordable, na kwa sababu kina impact kwenye maendeleo ya taifa letu, basi ni kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya level ya shuleni na nini. Tulitamani kama taasisi kuona utalii unakuwa sehemu ya utamaduni wa jamii zetu. Kwa tukaangalia kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kufanya mazoezi na kukutana kwa ajili ya marathon na vitu kama hivyo. Kwa tukapita humo ili tuweze kuwakutanisha watu na kudeliver hii message, waweze kuwa na hiyo sense ya kuchukua utalii kama sehemu ya utamaduni, kwamba unaweza ukatoka kwenda kujifunza kitu sehemu fulani.
Kwa majina naitwa Samuel Eli, ni Operation Manager The Cask Bar and Grill. Sisi kama The Cask Bar and Grill tuna furaha kubwa kwa mdhamini rasmi wa Mtembezi Marathon kwa mwaka 2023 kwa mkoa wa Mwanza. Kama mdhamini tunaamini katika kwamba mbio hizi ni fursa muhimu ya kuhamasisha utalii wa ndani na kujenga afya katika jamii. Kwa upande wa utalii, Mwanza ni mji wenye vivutio vingi vya asili na vya kihistoria. Mbio hizi zitasaidia kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa afya, mbio hizi ni njia nzuri ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi na kuboresha afya zao. The Cask Bar and Grill imekuwa ikidhamini michezo mbalimbali ikiwemo tunadhamini Mwanza Basketball League pamoja na sasa tunadhamini marathon tofauti tofauti ikiwemo Mtembezi Marathon ambayo tunadhamini kwa sasa. Tunafahamu kuwa mbio hizi zimeandaliwa kwa ushirikiano wa karibu na wadhamini mbalimbali na tunawashukuru kwa mchango wao. Mwisho tunapenda kuhamasisha Watanzania kushiriki mbio hizi zilizofanyika katika mkoa wa Mwanza.
Ya, mimi kwa majina naitwa Muksin Kikulu, ni geologist lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Don Resources Tanzania Limited. Hii ni kampuni ya Kitanzania ambayo ofisi zake ziko hapa Mwanza katika jengo lile la Buzuruga Plaza Nyakato. Ni kampuni inayojihusisha na huduma za masuala ya utafiti wa madini, huduma za masuala ya uchimbaji, huduma za masuala ya ujenzi wa miundombinu ya sekta hiyo hiyo ya madini, lakini pia tuna huduma za supply ya vifaa pamoja na mavazi yanayohusisha kazi za uchimbaji na utafiti wa madini. Tumepata hii fursa ya kufahamu ili zoezi ambalo linakuja mbele yetu la Mtembezi Marathon, na tukapata fursa zaidi ya kuwa miongoni mwa wadhamini, ikiwa kama ni sehemu muhimu sana kwetu kwa sababu ya kutambua hasa ile objective ambayo wako nayo hawa Mtembezi Adventures, na tukaona kwenye kile kipengele cha utalii sisi pia kwenye sekta ya madini tuna kipengele kikubwa sana cha utalii ambacho kinafahamika kama geotourism. Huu utalii ambao umezoeleka unaofanyika mara kwa mara ambao watu wana reflect kwenda kuangalia wanyama na vivutio hivyo, ule ni eco tourism, comes from ecosystem. Kwa sisi tuna geotourism ambayo inatengenezwa na geological features. Hizo features ambazo zipo katika masuala ya jiolojia ni pamoja na miamba. Iko miamba ambayo ukiikuta unakuwa surprised, unavutiwa kuitazama namna ambavyo labda imeathirika, namna ambavyo imetengenezwa, lakini hata mazingira yake apart na swala la kuwa na madini ambayo labda ndo economics iko pale, lakini ile tu miamba yenyewe inaweza ikakuvutia na ukafanya utalii. Tunazo hizo sites Tanzania kama kule Dodoma Mpwapwa. Lakini vitu kama milima nikizitaja labda specifically kabisa features za geotourism kwa Tanzania, tuna kama ile Mount Kilimanjaro, lakini tuna Ngorongoro Crater. Ile crater comes a lot from geology concept. Unapokuwa na ile subsidence na uplift ndipo unapata shimo kama lile ambalo limekuwa developed pale. Kwa hiyo ni home of animals pale, lakini ile feature ni geological feature. Tuna Oldonyo Lengai ambayo ni active volcano mountain.
Ile ni active muda wote, huwa inaweza ikalipuka muda wote ikawa imeseize. Tunayo Tanzania, lakini tuna deepest lake Tanganyika, that is a geological feature ambayo ina comply kwenye geotourism. Lakini tunazo nyingi, tuna Amboni Caves zile, stalactite, stalagmites ni calcite zile tunasema. Lakini hata hapa Mwanza sasa tuna hiyo Bismarck Rock, pamoja na tunaiona tu kama kitu cha kawaida, lakini pale kwenye geology au kwenye masuala ya madini kuna a lot inaweza kuwa addressed. Kwa nini labda ule mwamba uko vile pale, why it is stable kwa miaka yote hiyo. Lakini tuna masuala ya madini kama hizo Tanzanite. Hiyo uniqueness ya kuifanya iwepo tu Tanzania peke yake, maana yake ina jambo fulani ambalo linaweza likaelezwa na watu wa geology. Kwa hiyo geotourism ina features nyingi ambazo kimsingi Tanzania tunaweza tukazibainisha na tuka emphasize huo utalii maalum kabisa wa masuala ya geotourism. Yani ikawa ni segment very strong, na tunaweza tuka analyze tukajikuta almost kila mkoa labda au kila kanda tunaweza tukawa na hizo features ambazo zina favor hiyo geotourism. Kwa hiyo kufanya udhamini katika tukio hili ni kama mwanzo ambao sisi sasa tunataka kuwa part ya ku influence hiyo geotourism, lakini kupitia sasa kwa watu ambao tourism ndo jukumu lao kulifanya mara kwa mara, kwa sababu kuna technical nyingi pale ambazo tutakuwa tunazi address, kwa wao itakuwa ni kufanya kwa urahisi sana zile promotion. Yes, so tunashukuru kwa fursa hii tuliyoipata, lakini kama mkurugenzi mkuu wa Mtembezi alivyogusia, tuna mengi ambayo tumeanza kuyajadili yatakayoweza kuja kutokea huko mbeleni na kufanya sasa hiyo segment ya geotourism ifanyike zaidi na zaidi.
Tumekuwa tukikua na tumetoka mbali sana. Nakumbuka wakati tunaanza Kurasini Dar es Salaam pale, wakati huo nikiwa chuo cha diplomasia Tanzania Mozambique Center for Foreign Relations CFR. Event yetu ya kwanza kabisa ambayo tulifanya kama jogging kabla hatujaanza kuorganize kama marathon rasmi, tulikuwa tuna washiriki 210 na something. Yeah. Baada ya hapo tulifanya marathon ambayo ilifanyika the same place ambayo ilikuwa ina washiriki 400 point something pia. Kwa database yetu, event yetu ilikuwa ina watu wengi zaidi ni ya Kigoma ambayo tulishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini enzi zile, Esther Mahawe, Esther Alexander Mahawe. Tulishirikiana kuandaa, ilikuwa ni kipindi cha sensa, kwa hiyo ilibeba theme ya tourism na kuhamasisha kuhusu sensa. Ni moja ya marathon zetu ambazo zilifanya vizuri, zilitupa return nzuri. By the way, watu wa Kigoma wabarikiwe. Ilikuwa ni marathon ambayo ilikuwa ina watu zaidi ya 1000 kulingana na sense ya kitu ambayo ilikuwa imebeba. Baada ya hapo tulifanya Tabora, hii pia ndio ilifuata kwa ukubwa, ilikuwa ina watu wasiopungua 600. Baada ya hapo tukafanya Dodoma, of which ilikuwa ina watu 300 na kitu. Na kwa Mwanza target yetu ni kuwa na washiriki wasiopungua 1000. Kwa strategically kuna baadhi ya taasisi ambazo zimesha confirm kushiriki, kuchukua tiketi kadhaa kama taasisi. Ya, sitazitaja kwa sababu is a branding matter, lakini kuna taasisi kadhaa ambazo zimesha confirm kushiriki kama taasisi ya kwamba watachukua tiketi 50, 10, 20. Tumeshaanza kupata hizo confirmation toka last 2 weeks. Kwa hiyo I'm quite sure kwamba tutakuwa tuna watu sio chini ya 500, lakini huenda wakafika 1000.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.